Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, viongozi wote wa kitaifa, meza kubwa, viongozi mbalimbali, ndugu washiriki, na mimi niwatakie ziada ya heri katika siku ya leo ya Ijumaa na niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kukutana katika hafla hii adhimu kabisa ya taifa letu. Lakini la pili, kama ulivyosikia, nimepewa nafasi ya kusalimia tu, lakini salamu bila ya zawadi inakuwa wakati mwingine wala haifiki. Kwa hivyo na mimi labda katika kufanikisha hili, ikiwa ni sehemu ya salamu, niwaibie uzoefu mdogo tu, hasa wenzetu ambao wanasimamia zoezi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ibada moja katika ibada ngumu katika Uislamu ni sala ya alfajiri. Sasa utakuta hata wale viongozi wakati mwingine wa msikiti utawakosa katika sala ya alfajiri, lakini wale kamati ya msikiti wakitaka wahudhurie, maanake vikao vyao vyote mara nyingi wanafanya baada ya sala ya asubuhi. Sasa wakimtaka mjumbe wao wanasema na mama mapema, wanamwambia mtu leo tunamtaka ahudhurie kwenye kikao chako, na wala yeye hawamwambii, na asubuhi mtamkuta bwana. Naam. Kwa hivyo mimi nilivyoona jinsi wanawake walivyo mstari wa mbele katika hili, kuanzia wewe mwenyewe na viongozi mbalimbali wa sensa yetu ya mwaka huu, mimi ninaamini kwamba na kwa kutumia uzoefu huu niliowaambia, naamini kwamba hakuna litakaloshinda sensa mara hii, naamini itafanikiwa. Kwa hivyo niwaombe sana wanawake wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia wewe mwenyewe na wote wakubwa kwa wadogo, kwamba wawe champion wa sensa ya mwaka huu. Naamini kwamba itafanikiwa. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niitakie sensa yetu ya mwaka huu ipate mafanikio makubwa na iwe ni mfano wa sensa, ili wenzetu uwe ni uzoefu ambao watakuja kujifunza. Asante sana.